Ndani ya Mungu wa Lusia. Huko ndani ni kucheza tu. Huko ndani ni kuserebuka kama Daudi na nguo zinavulika. Haleluya, wanaelikimo. Shangilia, makofi mengi mengi, vifijo na nderemo kwa Mungu aliyetutokea ndani ya Lusia, kwa Mungu aliyetufurikia kama maji, kwa Mungu ambaye ametutendekea, amewakanyaga watesi wetu. Oh, nasi tunasherekea. Asante sana kwa Mungu wa Lusia. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu wa Lusia. Hatuna budi ya kumtukuza Mungu wa Lusia. Hatuna sababu ya kusema asante Mungu wa Lusia, kwa wewe na kwa mtumishi wako, kwa wewe na kwa mtumishi wako, maana Mungu anafanya kazi na mtumishi wake. Bila mtumishi wake hawezi kufanya lolote. Mungu naye anategemea madaraja ambayo ni watumishi, na wewe pia, ili Mungu akutendee, unategemea daraja ambalo ni mtu. Haleluya! Asante sana. Tuendelee na somo letu. Jamani, tunampenda Mungu aliyetutokea ndani ya Lusia. Hakika tumemuona. Tumemuona kupitia mtumishi wake. Oh, tumemuona akituvukia usiku na mchana. Mtumishi wa Mungu Lusia akiwa daraja lake. Oh, ametutendekea Mungu wa Lusia. Anatupigania usiku na mchana. Anatutetea usiku na mchana kwa kupitia daraja lake ambalo ni Mungu wa Lusia. Oh, tunamshukuru huyu Mungu. Hatuna sababu ya kumtukuza. Tulimtafuta miaka mingi. Alikuwa anashindwa daraja la kupitia. Alikuwa anashindwa tuguseje, hana mikono. Alikuwa anashindwa ongeje na sisi, hana mdomo. Oh, amelipata daraja Mungu wa mbingu na nchi. Amelipata daraja mwanaume wa msalaba. Oh, ashukuriwe Mungu wa Lusia. Hakika tutamuona katika maisha yetu. Tutamuona akitupigania kwa sababu ameshalipata daraja. Atatuvukia usiku na mchana. Atatuvukia tunapotembea. Atatuvukia makazini kwetu. Atatuvukia popote tunapokuwa. Ili mradi daraja amelipata, ambaye ni mtumishi wake Lusia. Haleluya. Hakika Mungu wa Lusia tumemuona. Jamani, bila daraja utavuka ng'ambo? Haiwezekani, lazima wakutandikie daraja. Mungu wa Lusia aliyetutokea ametupa daraja ambalo ni mtumishi wake. Tutakapomwita akapitia kwa Lusia, atatuvukia ng'ambo. Haleluya. Oh, Mungu wa Lusia ni mwema kwetu. Na ndio maana toka asubuhi anasema nimeshafika, niko ndani ya Lusia. Safisheni mioyo, nitaingia kwenu huko niishi. Haleluya. Basi tuendelee na somo letu ambalo tulikuwa tunaendelea nalo asubuhi. Tuliishia ya kwamba ukiwa na dhamiri njema una ibada ya kweli na Mungu aliye hai. Tunaona ibada iliyoko mahali hapa inavuta, ni kwa sababu tuna dhamiri njema, tumekaa na Mungu aliye hai. Tungeabudu Mungu bubu hapa. Wewe nenda saa hizi makanisani huko, kama jioni hiyo wamerudia watu. Hakuna. Hakuna mvuto kwenye ibada. Na mvuto ni Mungu mwenyewe. Hakuna perfume kama ya Mungu. Asifiwe Mungu wa Lusia. Kwa hiyo kinachotufanya tuvutike hapa, kuna Mungu aliye hai. Kuna majibu ya maswali yetu mahali hapa. Kwa nini hapa inakoma? Haleluya. Tukaendelea kwamba ukiwa na dhamiri njema una ibada ya kweli na Mungu aliye hai. Tukaangalia Matendo 23, tukasoma mpaka Ibrania 12. Sasa tunaendelea na kitu kinasema dhamiri yako ikiwa safi kwa Mungu na kwa watu. Amina. Dhamiri yako ikiwa safi kwa Mungu na kwa watu, umebeba baraka. Dhamiri yako ikiwa safi kwa Mungu na kwa watu, umebeba baraka. Na baraka ya kwanza ni Mungu wanako. Ukiwa na dhamiri njema kwa watu wanaokuzunguka na kwa Mungu. Kwanza Ukipata tu kibali kwa Mungu, umepata kibali kwa wanadamu. Asifiwe Mungu wa Lusia. Kwa dhamiri yako ikiwa safi kwa Mungu na kwa watu, umebeba baraka. Baraka inayoitwa Mungu. Mungu ni baraka. Mungu ni nini? Baraka. Ndio maana leo wanamuita mtumishi Lusia mbarikiwa, kwa sababu ana Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu amebeba baraka inayoitwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mimi jina lingine naitwa mbarikiwa. Hata wewe ukiwa na Mungu utaitwa mbarikiwa. Majina yanakusubiri haya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Baraka ya kwanza ni Mungu. Mungu asifiwe.
Amina.
Weka moyo wako uwe safi, upewe hiyo baraka.
Amina.
Itapigana mambo yako ya mwilini na ya kiroho.
Amen.
Utakuwa salama mwilini na rohoni.
Amina.
Baraka zingine hizo ni za ziada tu.
Amina.
Lakini Mungu ni namba moja kufanyika baraka kwenye maisha yako. Na ndio maana Mathayo 6:33 tukaambiwa hivi na Yesu, tafuteni kwanza ufalme. Tafuteni kwanza Mungu.
Amen.
Hayo mengine mtazidishiwa. Mungu ndo baraka kubwa tuliyoandikiwa. Leo hii unalala na njaa lakini umebarikiwa. Mbingu zinakujua kwamba huyu ni mbarikiwa wa miaka miwili hapo mbele. Macho ya wanadamu yatakuona hapo mbele baada ya miaka miwili. Leo ni mbarikiwa wa Mungu wa Lusia. Haleluya. Kwa hiyo baraka ya kwanza tunayotakiwa kuibeba ni kubeba Mungu. Na Mungu tumempata, ametutokea akiwa ndani ya Lusia.
Amen.
Habari zake tunazo.
Amina.
Kila kitu kiko chini yake. Na ndivyo utakavyokuwa ukimweka moyoni mwako.
Amina.
Ni mtu wa faida. Ukimbeba utakuwa kama alivyo yeye.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni baraka ya kwanza. Kuna watu wana magari, wana manyumba, wana mahela, lakini hawana baraka hii. Usiku na mchana wanalala na bunduki walipolala, hawana raha. Lakini sio wewe.
Amina.
Hiyo ni baraka kubwa sana. Haleluya. Mungu atukuzwe. Ukisikia baraka chini ya jua ni kubeba Mungu.
Amina.
Hizo ndo baraka. Leo watu wanaona kama mtumishi Lusia hajabarikiwa. Nikwambie siri. Ni siri ya Mungu. Ni siri ya nani? Hakuna tajiri anayenifikia. Nasema najitambua. Hakuna tajiri anayenifikia. Utajiri niliobeba ni mkubwa sana. Biblia inasema utajiri usiopimika ndani ya Kristo. Maneno ya Mungu yanasema ni utajiri usiopimika. Nani kama mtumishi wa Mungu Lusia na Mungu wake? Mtumishi wa Mungu Lusia amebeba utajiri ambao ni Kristo usiopimika. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Umebeba utajiri usiopimika. Na ndio maana hutaki kujihurumia. Ukiwa na imani hii, hutaki kujihurumia. Wangapi wana imani hii ya kwamba hivi hivi nilivyo nimebeba utajiri usiopimika? Mungu akusaidie. Mbona ananiambia umekaa chini ya mti mletemo unawaza nauli ya ukinga? Ndio wewe uliyenyosha mkono. Sio kina Elia nyinyi. Mbona Mungu alisia amesema wakomboe yaungue maneno yao. Shetani ameshangaika nao. Ya kwamba wao hawana kitu juu ya ukinga, wamekaa chini ya mti wanajitilisha huruma.